Asifiwe. Hapa malaika wako kwa zamu kwa ajili ya kila mmoja, na ni kwamba ukaweze kuinua moyo wako na ukaweze kukuchunguza. Wimbo unasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu wacha yakaweze kupata kibali mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wa kunyenyekea huo, na wimbo ni wa toba. Bwana asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake. Kabla sijaingia kwa neno, Pastor Edward Lumbo nimemtuma Kishushe pamoja na Elda Kambale wako Kishushe, na nasikia ripoti ya dada Fidilia amechoka. Yeye amechoka, jana alikuwa Mwatate, lakini nasikia kwamba amechoka. Amen. Kwa hivyo hatuko nao hapa, hiyo ndio ripoti yao na ndio ripoti muisikize. Bwana asifiwe. Nataka tusome maandiko ambayo haya maandiko nashukuru Bwana manake yamepata kibali machoni pa Bwana. Kama ulikuwa unasikiza hawa dancers wa Sunday school, kwa ujumbe ndio Bwana alinipa, na Friday nikasema hapa kwamba kuna jambo nitaenda kunena na kanisa leo. Kwa hivyo hebu angalia mwenzako, mwambie kuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Pastor Dennis, Mungu akusaidie sana. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Biblia ama neno Mwanzo, kitabu cha kwanza katika Old Testament 37. Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi mahali nitakwambia tosha, hapo hapo ndio utafika. Lakini nataka nikwambie kwamba hiyo Mwanzo 37, naomba kwa nafasi yako usome mpaka 46 kwa wakati wako. Nimesema kwa wakati wako, yaani chapter 37, chapter 38, chapter 39, chapter 40 mpaka chapter 45 kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usome ukisema nimesema amen, hapo ndo utatulia. Lakini naomba kwa nafasi yako usome hizo chapter na utaona maisha ya Yusufu vile alivyokuwa na vile alimuona Bwana wakati wa mwisho.
Amen. Mwanzo 37, nitaanza mstari ule wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata chini? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yake huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikakutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, ninawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanapochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Naye Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende.
Yule bwana wa ndoto Anakuja.
anakuja.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma maandiko ya Yusufu. Mwambie mwenzako Yusufu.
Yusufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akawa ni mwana wa mwisho ama ni kitenda mimba ya baba huyu ambaye alikuwa anaitwa nani? Naomba tuende pamoja.
Yakobo.
Alikuwa anaitwa Yakobo.
Yes.
Na Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho, yani alikuwa ni last born. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri nikisema last born unajua vile wanakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni watoto ambao wanakaa karibu na mama zao ama na wazazi wao.
Ndio.
Haleluya. Nataka upate picha ya kijana Yusufu. Haleluya.
Amen.
Na nataka niende na wewe pole pole.
Yes.
Ujue kwa sababu gani ujumbe huu Bwana amenipa mchana huu wa leo. Yusufu akawa mmoja wa watoto wa Yakobo. Na Yusufu akawa na tabia zake tofauti na watoto wengine. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mzazi uko hapa unajua, na unajua tabia za watoto wako wote. Hata kama ni 10 unawajua, hata kama ni wawili unawajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu akawa yeye tayari Mungu ashamchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katikati ya watoto wa Yakobo, Yusufu alikuwa ni mtoto wa kipekee. Sema mtoto wa kipekee.
Mtoto wa kipekee.
Akawa ni mtoto wa kipekee. Maanake maneno yake na mambo yake hayakufanana na ndugu zake. Haleluya. Na kwa sababu hayakufanana na ndugu zake, akawa Yakobo na ni Yusufu ndio mtu alikuwa ni wa mkono wa baba yake. Alikuwa ni mtoto wa kutumwa, alikuwa anatumwa tumwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile changamoto Yusufu alipitia. Haleluya.
Amen.
Changamoto ambayo Stahimili hayo mambo ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haijalishi changamoto za Yusufu, bado Mungu alikuwa anabaki Mungu katika maisha yake.
Amen.
Haleluya. Yusufu kwa ajili ya tabia zake, ndugu zake wakawa wanamwongelea vibaya. Kumbe kutengwa hujaanza nako. Kumbe hujaanza na kutengwa. Haleluya. Kama Yusufu alitengwa na ndugu zake na akasimama, na hatimaye Yusufu akawa mshindi. Na kutia moyo sasa katika nyumba hii kwamba shikilia maisha ya Yusufu. Haijalishi alitengwa na ndugu zake, haijalishi alifanya chochote, lakini Yusufu katika kilindi cha moyo wake alikuwa ni mcha Mungu. Haleluya. Yusufu akiwa mdogo akaota ndoto za ajabu ajabu. Haleluya. Kijana uliye hapa, ndoto unazoziota, haleluya, naomba zingine uzishikilie, zinaashiria kwamba kuna Mungu ambaye yuko ndani yako. Yusufu alianza kuota ndoto ambazo yani hata baba yake hata ndugu zake wakawa wanashangaa, huyu ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukilala ndoto zingine zinapima mwisho wako utakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawa ameota ndoto katikati ya ndugu zake na katikati ya wazazi wake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kuna siku Yusufu akakaliwa kikao na ndugu zake. Licha ya wewe unakaliwa na majirani. Kikao cha Yusufu kilikuwa ndugu zake wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upate picha hapa. Ndugu zake wa tumbo moja wakafanya kikao kwa ajili ya kumuumiza Yusufu. Haleluya. Lakini aliyeitwa ameitwa. Haleluya.
Amen.
Mteule atabaki mteule.
Hallelujah.
Mwenye kibali atabaki mwenye kibali.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka kusema mtumishi wa Mungu mchana wa leo, nataka umshikilie Mungu. Kaa na Mungu, ishi na Mungu, tegemea Mungu. Yusufu akafanya kikao na ndugu zake, walitaka kummaliza. Hata Biblia inasema kwamba akapewa jina. Wewe umepewa mangapi? Na leo hii umemkana Mungu kwa ajili ya hilo jina uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepewa mangapi? Leo hii unakosa kuomba kwa ajili ya hilo jina ulipewa. Haleluya. Yusufu hakujalishwa na maneno ya ndugu zake. Alijua yeye ako na lengo na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshika Yusufu, wakafanya njama, wakamuua kwa ajili ya huduma. Haleluya. Kwa ajili ya nini? Ya kipawa cha uonaji. Yusufu akatengwa na ndugu zake. Yusufu akafanyiwa shauri la kumalizwa na ndugu zake wenyewe. Haleluya.
Amina.
Na Biblia ikaniambia kwamba hapo mtumishi ambaye amesoma kwamba alipokuwa ametumwa na baba yake aende angalia ndugu zake malishoni, kitu cha kwanza ndugu zake mahali walikuwa wanachungia, Yusufu aliwakosa. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba kama Mungu amekuchagua, amekuchagua. Kama Mungu amekuita, amekuita. Kama Mungu amekuteua, amekuteua. Haleluya. Haitajalisha wanadamu watasemaje. Haitajalisha siri ambazo watakuwa nazo watu wengine kwa ajili ya wewe. Bwana atakufanyia mlango wa kutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu amekamatwa na ndugu zake. Biblia inaniambia kwamba wakaenda wakafanya shauri na wakamuua, lakini hawangeweza kuua ndoto ambayo ilikuwa na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, haitajalisha umepitia wapi. Mpendwa, haitajalisha kina nani wanakuangalia vibaya. Mpendwa, haitajalisha ni vita gani ambavyo uko navyo. Kama Yusufu alikuwa na vita na ndugu zake, lakini hivyo vita vilimpatia Yusufu ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, ushindi unao. Pigia makofi mwenzako. Mwambie ushindi unao. Mwambie Wakaua mnyama na nguo zake wakaziweka damu ya mnyama, wakampelekea baba yake, ati mtoto wako tumemkuta amemalizwa. Haleluya, haleluya! Kilicho cha Mungu hakitakufa. Cha Mungu hakifi. Haleluya! Cha Mungu hakifi. Haijalishi utafanya njama, haijalishi utampika, mpaka umwingize kwa shimo. Haleluya! Kilicho cha Mungu ni cha Mungu. Yusufu, watu wakaja ambao walitoka from nowhere. Walikuwa wanaenda wapi, mtumishi wa Bwana? Walikuwa wanaenda wapi watu hao? Walikuwa wanaenda wapi?
Waishmaeli walikuja wakatoka
Waishmaeli, watu ambao wametumwa na Mungu kupitia ile njia ambayo Yusufu ako hapo kwa shimo.
na ngamia zao.
Haleluya! Sijui unanipata, sijui unanielewa katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Yusufu akiwa pale, malaika wakatumwa nao ni watu wakamnunua Yusufu. Ndugu zake wakamuuza Yusufu kwa shekeli ngapi? Haleluya! Wakamuuza kwa pesa, wakamuuza kwa shilingi ngapi? Nafikiri ni 20 kama sijakosea. Haleluya! Yaani mtu ambaye umezaliwa naye kwa damu, yaani damu moja, yaani damu moja, yaani mfanye shauri ya kumwondoa hapo.
20 kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yusufu akauzwa. Kumbe mpango ya Mungu si kama ya mwanadamu. Unachoniwazia, unachowaza ni kinyume na mipango ya Mungu. Haleluya! Nataka kukuambia mtumishi wa Bwana, haijalishi wanakuwazia nini. Walimpeleka Yusufu kwa shimo, wakaona hapo kwa shimo ameisha, kumbe ndio injili inaendelea.
Kwa gereza. Haleluya. Yusufu kwa gereza akatafuta tena na akatafsiri ndoto ambazo mfalme alikuwa ameziona. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hizo ndoto zilisemaje? Ati Yusufu ameona kwamba kuna ng'ombe saba, ni saba saba zilizonona.
Farao.
Au Farao. Farao aliona ndoto. Haleluya. Kwamba kuna ng'ombe saba ambazo zimenona sana na ng'ombe saba ambazo zimekondeana. Haleluya. Farao akasema kwamba zile ng'ombe nono, haleluya, na zile ng'ombe ambazo zimekonda, zile ng'ombe ambazo zimekonda zikameza ng'ombe ambazo zilikuwa na. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Si vyote vimeelea vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huinua vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Nataka kukuambia wacha kujidharau, mtu wa Mungu. Wacha kujidharau, wacha kujiweka chini. Yusufu akatabiri hiyo ndoto na akasema tena kuna miaka itakuja saba yenye njaa na saba Yenye shibe.
Yenye shibe.
Farao akaota ndoto, akawa hakuna mtu yoyote anayeweza kutafsiri hizo ndoto. Haleluya.
Amen.
Maono ya Yusufu yanatimia. Maono ya Yusufu yanatimia. Haleluya. Utakapoona maono, tarajia mbele kutakuwa na nini. Haleluya. Maono mengine yako straightforward. Yusufu angedharau hizi ndoto, hangefikia muujiza wake. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na Yusufu alipo tafsiri hizi ndoto akatolewa gerezani. Na alipotolewa gerezani Yusufu, nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba Yusufu alijiandaa kwa baraka zake ambazo ziko mbele. Haleluya. Ukisoma hapo utaelewa zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yusufu, Farao alipoenda aliita Yusufu mara ngapi? Biblia inasema mara tatu. Yusufu pale ndani gerezani, maanake walikuwa na watu wengi, alisema ni mimi ninaitwa ama ni nani anaitwa? Haleluya. Kumbe ni yeye alikuwa anaitwa. Na wakati kabla hajatoka gerezani, Biblia inaeleza kwamba Yusufu alijitayarisha. Yusufu alijiandaa. Biblia inasema kwamba akanyoa nywele yake na akavaa mavazi mapya. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ninajua shetani mahali amekuweka. Jina la Bwana lisifiwe. Jiandae kwa ajili ya muujiza wako. Sijui kama mnanielewa. Jiandae kwa ajili ya muujiza wako. Haleluya. Yusufu akajiandaa, lakini Mkristo wa leo hakuna kujiandaa. Ni Jumapili kwa Jumapili kwa ibada. Kama haijafika Jumapili siji. Haleluya. Wakristo wamekuwa katika comfort zone, hawana haja ya kuomba. Nataka nifikie hapo, nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu wa Kiriro, nikamlilia Bwana sana kwa ajili ya hii nyumba, na Bwana akaniambia kwamba Wakristo wa Kirirwa wamezoea, wamekuwa na mazoea ya huduma, wamezoea huduma, na hii huduma huenda haitawasaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mmekaa katika comfort zone, hata hautetemeki. Jumapili imefika, Bwana umenipatia nini cha kwenda kukutolea? Unabumburuka, leo ni Jumapili, zile sadaka za mwisho mwisho ndio unabeba unaingia nazo hapo. Bwana akaniambia mgeuke, mgeuke kanisa, geukeni kanisa, geukeni. Amen.
Tumekuja tu tubarikiwe na twende. Haleluya. Tubarikiwe na twende. Yule pasta wacha toe jasho. Lakini sina haja, anafanya nini? Ni kazi yake, wananiambia ni kazi yake. Haleluya. Si kazi yangu, nafanya kazi ya Bwana. Natumika ni chombo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akajiandaa kwa ajili ya baraka zake. Lakini leo hii Mkristo haujiandai, uko tu. Ama nasema uongo? Hebu angalia mwenzako, are you serious? Haleluya. Kama uko sawa kwa huduma, kama uko tayari. Haleluya. Kama uko tayari kwa huduma. Kafikiria kwamba injili inakufa, mmeizika wakirirwa, lakini sasa inapenya. Haleluya. Inapenya. Nasema inapenya. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Pastor Dennis, utakuwa unakuja hapa. Haijalishi. Haleluya. Haitajalisha. Huu mwaka hautaisha. Kuna kitu Bwana atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Na ni Mungu asiyeshindwa na chochote. Yusufu akasema kwamba nitajiandaa kwa sababu mfalme aliniita. Sitaenda hivi hivi. Sitaenda vile nilivyo, lazima nibadilishe. Na ukutane na muujiza wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si outfit yoyote unaweza kuja nayo kanisani. Kuna outfit ya kanisani na kuna outfit ya outing. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuchanganya maneno. Jiandae. Jina la Bwana lisifiwe. Jiandae, ambia mwenzako jiandae. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Yusufu akajua kwamba kuna kitu Mungu atamfanyia. Haleluya. Haijalishi mateso Yusufu amepitishwa na ndugu zake na watu wa karibu na yeye. Ninajua kwamba umepitishwa, lakini usife moyo. Kuna kitu Mungu anaandaa kwa ajili yako. Haleluya. Yusufu akawa mtoto mdogo, hana chochote. Lakini licha ya kupelekwa kwa shimo, Yusufu alibaki na Mungu. Licha ya kukemewa na ndugu zake, hata kufanya njama kuuliwa, bado Yusufu alisimama na Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Wacha kupoteza mwelekeo kwa ajili ya maneno ya watu. Wacha kupoteza mwelekeo kwa ajili watu wanasemaje juu yako. Hata ukiambiwa ukitaja majina, Yusufu alipata jina lake. Na lako nafikiri liko. Lakini ulipolisikia lako, ulifanyaje? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Hilo jina ambalo umepatiwa lifanye muujiza kwako. Lifanye muujiza kwako. Lifanye daraja ya kumwona Mungu zaidi. Lifanye daraja ya kwenda mbele. Haleluya. Yusufu licha ya mateso yote, lakini Yusufu akawa mfalme. Sema mfalme. Sema mfalme. Waliomuuza ndugu zake. Haleluya. Wakapata habari kwamba Yusufu yuko. We, utaweza wewe? Neno la msamaha. Neno la msamaha. Yusufu akaambiwa kwamba nchi ya kwenu imeingia njaa. Na Yusufu alifanywa waziri. Haleluya. Baada ya vita vyote, Yusufu akafanywa waziri. Angalia Mungu vile anafanya. Angalia vile Mungu yuko mzuri. Angalia vile Mungu ni wa kuheshimika. Haleluya. Yusufu licha ya kuchunga kondoo, licha ya kutumatuma hapa, leo Yusufu ni waziri. Haleluya. Wote waliomtesa wakafanya njama ya kumwelekeza, ya kuelekea kwa Yusufu. Haleluya. Mtu wa Hapa ulifanyiwa vikao vingi tu, wakasema wamekumaliza, lakini hawa watu watakutafuta, watakutafuta, hawa watu watakutafuta. Ni wewe utaenda kuwaombea, ni wewe utawapatia chakula, ni wewe utawalisha, ni wewe utawavisha, ni wewe utawasaidia. Haleluya! Na wakati huo umekuwa tajiri, hata mmoja na kiwango kwamba haitanijua mimi ni mtu wa aina gani. Hamngeniuza. Haleluya! Jina la Mungu lipewe sifa. Nataka kuoti neno moja katika Isaya. Isaya kwa Kizungu na yani naipenda kwa Kizungu. Wacha niangalie. Isaya 1:29 nasemaje? Isaya 1:29. Isaya 1:29.
Kwa maana watatahayarika kwa sababu ya mialoni mlioitamani, nanyi mtaaibishwa kwa sababu ya bustani mlizozichagua.
Kuna neno inasema kwa Kizungu, nimesahau, iko Isaya. Iko Isaya 32. Hebu angalia Isaya 32. Tunaendelea kumalizia. Isaya 33 hapo mwisho. Isaya 33 hapo mwisho. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu yale maneno aliyofanywa na ndugu zake hakuyakumbuka. Haleluya. Hakuyakumbuka. Angeyakumbuka hangewaita waje kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninatoa neno la msamaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukitaka Mungu akupeleke katika level nyingine, kaa mtu wa msamaha. Wacha kulipiza kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Haleluya. Yusufu angeangalia ile changamoto alipitishwa na ndugu zake, hangewasamehe. Ingekuwa ni wewe ungewasamehe. Maana kuna watu wanabeba visasi. Visasi vya miaka sijui ni mingapi. Kumbe unajifungia wewe. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Achilia, wasamehe. Wasamehe wote. Wasamehe wote. Angalia mwenzako, mwambie msamehe. Mwambie mwachilie. Mwambie mwachilie. Wewe anakuzuia baraka yako. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka kusema hivi, kama Mungu amekuita, amekuita. Haijalishi ufanye kikao kwa ajili ya Reverend Caro. Haleluya. Ufanye kikao cha huduma yoyote hapa, utamuona akiwa mbele yako. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo nataka kusemaje, wacha kupiga vita walioitwa. Wateule achana nao. Waliopakwa mafuta achana nao. Haleluya. Yusufu akagundua, akajua mimi ni mteule. Hakuna yeyote atanyamazisha. La kwanza akatupwa kwa shimo, akasema Yesu ni Bwana. Haleluya. La pili akatupwa gerezani, akasema Yesu ni Bwana. Na raundi ya mwisho yeye ni jemedari. Haleluya. Ameshinda vita, ameshinda vita, ameshinda vita Yusufu. Sasa ni mteule, ni Ya kawaida. Safari ya Yusufu ukienda uisome vizuri itakutia moyo mtu wa Mungu. Itakufanya umpate Mungu zaidi. Itakufanya uombe zaidi. Itakufanya hakika ujiachilie zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Maisha ya Yusufu hayakuwa rahisi kama ya mtu mwingine hapa. Ninajua hajawa rahisi. Ninajua ukiangalia left right, kuna watu wanakuendea kinyume. Ni vile hawatasema, lakini ile njama wako nayo kwa ajili ya wewe, hata wanafanya sherehe za matanga na bado uko hai. Lakini leo hii niko hapa, nataka kunyamazisha kila roho na kila spirit ambayo inakugandamiza ikuachilie katika jina la Yesu. Kila hali ya kukulemaza haitafanya kazi kwako katika jina la Yesu. Kama hawakumweza Yusufu, sema hata mimi hawataniweza. Sema hata mimi hawataniweza. Mimi ni zaidi ya wao. Sema wewe ni zaidi ya wao. Na ukiwa pamoja na matendo wengine mashujaa, kwamba hakuna chochote kilicho kinyume changu kitaweza kufanikiwa. Haleluya! Jina la Bwana lisifiwe. No weapon shall prosper against me. Hakuna silaha yoyote itakayoendelea kuinuliwa kinyume katika nyumba hii itafaulu. Haijalishi wanafanya vikao, wachawi na waganga, ati kukumaliza. Wewe ni mteule, hautakufa, utaishi, utatangaza fadhili za Bwana. Wakaachilia magonjwa kwako, wakaachilia vita kwako, wajue kwamba utamkana huyo Mungu. Wacha kumkana Bwana. Kuna mbele yako inakungoja, ushindi wako unakungoja, miujiza yako inakungoja. Haleluya! Dada Delphina, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bibilia uma kautenga lii.
Washindwe.
Haleluya! Lakini wewe hautakufa, maisha yako ni mengi. Haleluya! Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya! Walikuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema. Asante Yesu. Thank you Jesus. Hawatakuweza, hawatakuweza. Haijalishi nafsi yako ameizika. Mchana wa leo Bwana anaifufua tena. Maanake anakuambia bado maisha yako bado lazima ufikie destiny, lazima ufikie baraka yako, lazima ufikie muujiza wako. Haleluya! Hawatakuzima. Wanapokuzima unatokelezea. Haleluya! Wanapokukataza Afanye kazi yake mwenyewe. Nimeachilia Roho Mungu afanye kazi yake mwenyewe. Yesu. Thank you, God. Thank you for your mercy. Thank you. Thank you. Thank you, God. Bwana, kumbe yawezekana. Yawezekana, Mungu wangu. Inawezekana, Masihi. Uweponi mwa Bwana kuna nguvu. Nahisi kuna nguvu ya moto hapa. Nahisi kuna nguvu ya moto hapa. Kuna nguvu ya kuinuliwa hapa. Kuna nguvu ya kuinuliwa hapa. Kuna nguvu ya uponyaji hapa. Kuna nguvu ya kupelekwa mbele hapa. Thank you. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Mungu. Jesus. Nastahili. There is no power.
Jesus. Asante Bwana wa Bwana. Nguvu ya Mungu iko hapa. Uweza wa Mungu uko hapa. Ni wewe tu ufungue moyo wako, unakutana na huyu Mungu ambaye tunamwabudu katika nyumba hii. Anatenda na yeye ni Mungu ambaye anaweza. Asante Yesu. Naomba wale wapendwa wasonge hapa mbele. Na wapendwa, niliwaambia tukutane hapa leo. Tuko weponi. Tuko weponi mwa Bwana. Chochote kinaweza tokea weponi. Anything can happen in the presence of God. Oh my God. Sina mwingine wa kuabudu
Ila ni wewe, ni wewe.
Brother, shushe tu. Sina mwingine wa kuabudu
ila ni
wewe. Yako hivi.
Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe,
Mimi sina mwingine,
mwingine
sina mwingine
wa kuabudu.
Haleluya.
Ila
Sina mwingine. Haleluya. Asante Mungu. Bwana thibitisha uponyaji kwa Mungu. Thibitisha maneno ya moyo wake. Mazito katika moyo wake. Baba, asante kwa sababu Bwana siku ya leo kuna mambo Bwana umefungua. Leo hakuna mzito unaondoka. Baba yangu, kuna hali ambayo imekuwa mzito. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetenda mambo makubwa. Endelea kumtia nguvu Bwana. Endelea kumtetea na kumpigania mahitaji yake yote. Asante Mungu. Maanake Bwana utaenda kuthibitisha na Bwana kujifungua mwenyewe. Asante na wewe ni Bwana wa Bwana. Jehova, nakushukuru wewe ni Mungu. Tenda sana kazi kwa ajili ya mfalme. Endelea kutenda kazi Bwana, jitukuze na ukajidhihirishe mfalme. Bwana, asante. Ninasema ni asante Baba, nakushukuru kwa ajili ya ndugu Bwana. Asante kwa kazi kubwa uliyotenda ndani yake. Asante kwa kumsaidia. Asante kwa kumtetea. Asante kwa kupigania. Asante kwa mambo makubwa umetenda kwake. Mbingu na nchi. Baba, ukamwezeshe, ukamtie nguvu. Na Bwana Yesu kaendelea kumlinda na kumhifadhi. Na Bwana tenda kazi, jitukuze na kujidhihirisha katika maisha yake. Asante. Wewe ni Bwana wa mabwana. Bwana nakushukuru kwa ajili Bwana Yesu ya Gift Mfalme. Vitu aliyopitia Bwana umeyajua. Ninaomba Bwana Yesu ukasimame naye. Bwana mpiganie na ukamtetee. Udhaifu na unyonge Bwana ukaondoke. Bwana Yesu naomba Bwana ukamsaidie. Jehova mtetee na kazi ya mikono yake. Acha Bwana Yesu kasimame mwenyewe. Naomba Mungu kaingilie katikati ya haya mahitaji. Yesu ingilia kati. Na Bwana Yesu fanye ushuhuda kwamba Bwana unaweza. Asante Mtakatifu, naomba kawaida tafadhali. Asante Baba, nakushukuru wewe ni Mungu. Asante Baba, kuna jambo, kunalo jambo Mungu. Bwana naomba ukamsaidie mfalme. Bwana ukamtetee na ni imara ndani yake katika jina la Yesu. Bwana mpatie amani. Yesu najua hata hivi atapita. Hata hivi Mungu najua atapita. Hata hivi Yesu atapita. Hata hivi Mungu utampitisha. Asante. Wewe ni mwaminifu. Bwana mtie nguvu. Bwana mtie nguvu. Kibali.